Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
They call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Cha msingi na kikubwa zaidi ni kwamba niko na mwanadada ambaye leo ndo mgeni wangu, anaitwa Dela. Karibu Dela.
Ah, asante, asante Tuva.
Imekuwa muda.
Muda sana hata sikumbuki, imekuwa muda sana.
Alafu naona unapendeza kwenye kofia ya mzazi wewe.
Lazima ni represent.
Unapendeza sana na kofia ya mzazi wewe.
Lazima ni represent.
Anyway, mafans wako wamekumiss na sauti yako bila shaka ni siku zote watu wanaimiss.
Nimewamiss sana pia. It's good to be back. Niko tayari na niko so excited.
Okay, where have you been? What have you been up to?
Nimekuwa niko studio nikiexperiment new sounds, nikitoka comfort zone yangu, nikijaribu mambo mapya hivi na hapa na pale. Lakini sasa nimerudi na mambo mazuri.
Okay, what was your comfort zone? What was your comfort zone?
Afro soul, soulful music, easy listening. Lakini sasa nimedecide watu lazima waingie kwenye dance floor.
Watu wachangamke.
Watu wachangamke. Si lazima kila saa tuwe serious.
Kwa hivyo leo Leo lazima watu watachangamka.
Lazima.
Okay, basi ana ujio mpya, ana kazi yake mpya hivi ambayo tutakuwa tunakupatia nafasi ya kuweza kusikiliza, tutaizungumzia kiundani na pia utaweza kuinteract naye. Kumbuka unaweza kumcheki kwenye mtandao, tovuti, I mean Twitter unaweza kupataje?
At Dela Muziki.
Aha. Alafu kwenye Insta,
Instagram at Dela the Dels.
Dela the Dels. Ni follow mzazi Willy Tuva alafu utaona nimemtupia hapo kwenye kitu cha Inter.
Yes.
Anyway, sasa hivi fanya hivi, izungumzie ngoma yako ambayo tunaifungulia nayo pazia katika raundi ya pili ya Mambo Mseto. Bila Wewe.
Oh, Bila Wewe ni wimbo wa mapenzi. Hapo ndo nilikuwa, ni it's very very soulful. So here it is. Enjoy.
Asante. Wimbo wa kutoka kwa AY. Katika hiyo nyimbo amemshirikisha mwanadada Dela ambaye niko naye kwenye Mambo Mseto.
Yeah.
Dela ana MAFEELINGS. Samahani, ni nyimbo. Usije ukapanic. MAFEELINGS ni wimbo. Dela na ngoma inaitwa MAFEELINGS, eh? Ambao amekuja hapa kuizungumzia, kuitambulisha na pia kupatia nafasi ya kuweza kuifeel ngoma yenyewe kwa sababu ni ngoma ambayo ina hisia za ukweli sana, unajua? Kwa sababu aliandika kutokana na kitu ambacho kilimtokea. Rudia, kilikuwaje?
Rafiki yangu na ex wangu walianza kudate after just like a week after tuliachana.
Ikimaanisha kwamba ni kama yeye alikuwa chanzo, walikuwa wana kitu kinaendelea.
Wananyemeleana nyuma yangu kabisa.
This is very sad. Sijui kama ishai kutokea wewe ambao unasikiliza, ushaishuhudia labda kwa rafiki yako, kwako binafsi, ama unaizungumziaje issue nzima? Yaani macho yako hajaona mtu mwingine kabisa kabisa
Kabisa. Tuva. Kwa nini unashangaa?
Hata mtarajiwe.
Kwa nini unashangaa?
Yaani hata kuna jicho limepita mahali ukaona yule anaweza faa.
Lakini yuko wapi? Na unaweza ona lakini huwezi mkimbiza.
Sasa wakati ambapo unaona kwamba anakufaa, utamfuata wewe umwambie unafaa ama utasubiri akufuate akwambie unafaa?
Lazima nifuate, please. Lazima nifuate.
Na asipokufuata?
Shauri yake, ame miss out.
Na wewe pia uhisi kwamba unakuwa umemiss out, atakwenda na mwingine. Anyway, but hapa mimi niko na malkia wa uimbaji, msanii ambaye ana sauti nzuri sana, Dela ndo jina lake.
Yeah.
Na kinachomhusu zaidi ni kwamba katoa wimbo wa MAFEELINGS, yani ana mafeelings ya hatari kwa sababu alipokonywa mpenzi wake. Aliachana na mpenzi wake alafu mpenzi wake akaenda na best yake.
Yes, please. Sikupokonywa.
Hakupokonywa. Nani atampokonya nani Dela?
Nobody.
Nani ata
Well, don't get it twisted. Sikupokonywa. Kuna mtu aliingia hapo akachukua yani mabaki ya chakula yangu.
Si ndio kupokonya huko? Oh, mabaki.
Alichukua mabaki.
Imekuwa mabaki. Umemsoma lakini. Kwa hivyo yule mpenzi husika ni mabaki.
Tulikuwa tumemalizana.
Kilichosababisha by the way mwachane ni nini?
Saa zingine mnaweza kuwa mko on the same page. Hata si haikuwa kitu serious. So
On the same page, yani ukimaanisha mnasoma labda kitabu kimoja alafu unajikuta kwamba yeye yuko chapter 20, wewe uko 3.
mimi niko 3 bado niko bado sija catch up. Hatukuwa on the same level. Hatukuwa, we didn't want the same things.
Where there is a problem there is a solution.
Niseme hivyo.
Did you try to solve the problem?
Oh my gosh, umekuwa therapist tena.
Naomba kujua. Kwa sababu kuna mtu ambaye anapitia changamoto kama hiyo, anaweza acha mabaki pia na akaacha kitu kizuri.
Okay, tulijaribu. By the time tumeachana, of course, tumejaribu na hakuna kitu ili work. Si ati niliamka one day nikasema, I'm done, nimeboeka, bye.
Sasa ye for how long ulikuwa umemdate?
Haikuwa long, ilikuwa 1.5 years.
My feelings.
Only 1.5 years, but still. Yeah.
Mapungufu yake makubwa yalikuwa ni gani?
Aish. Tuva naenda deep, my God. Mapungufu?
Kawaida.
I don't know. Naweza sema tu maybe communication, I don't know. Sikumbuki, ilikuwa kitambo.
Okay.
Sikumbuki.
What were your weaknesses?
Me?
What are your weaknesses? Kwa sababu we all have weaknesses.
Communication.
What do you think alikuwa analalamika sana?
Communication.
Alikuwa anakulaumu anasema wewe nini unafeli?
Alikuwa anasema, okay, alikuwa ananilaumu, alikuwa tu jealous sana. Unajua mafans wakikam kunisalimia, alikuwa na catch.
Alikuwa na catch?
Alikuwa na catch my feelings, alikuwa na zile, kwani lazima uongee na kila mtu? Mimi nabaki hapa naongea peke yangu, nini nini. No, jealous, just jealousy, just petty jealousy.
Okay. Ni utata matatizo kidogo, lakini tunakuja kusikiza hiyo ngoma muda sio mrefu. Stand by. My feelings ndo kazi ambayo tunaizungumzia kutoka kwa Dela. Napenda kwa sababu ngoma yenyewe inakwenda na kisonga songa fulani hivi, yani kama chakacha fulani, sio chakacha. Uswahilini, uswahilini sio uswahilini. Anyway, ndio ngoma mpya hiyo ya Dela, umesikia nzuri inachezeka. Utaisikia sana katika mpango wa Mambo Mseto. Last word, unawaambiaje mafans wako sister? Ma feelings yamebana, umepata mwingine?
Msiwache ku catch my feelings. Juu my feelings are what make us alive. Endeleeni ku catch my feelings. Tweet me #MyFeelings. Asanteni.
That's what's up mazee. Mambo Mseto mzade ndo hivi hapa namaliza. Mimi nimemaliza. Tutapatana kwenye Mseto East Africa saa 10. Make sure kwamba unatazama video kali za Afrika Mashariki, alafu kesho 6 mpaka 9.